Naam, asanteni sana na karibu kwa show yetu ya Kosmos Connect, na siku hii ya leo tunaongea kuhusiana na chama cha ODM. Chama cha ODM ambacho kimekuwa ni chama zaidi ya miongo 2 kimekuwa kikifanya siasa katika nchi hii, na siku hii ya leo nimeungana naye ambaye ni katibu wa masuala ya uchaguzi katika kaunti ya Taita-Taveta ya chama cha ODM, Bwana Rajab Nuhu. Karibu sana kiongozi.
Ah, shukran, shukran.
Asante sana kwa kuja kwenye show leo, na ningependa tuingie moja kwa moja katika hiki chama ambacho ni chungwa. Je, chungwa utakubaliana na mimi kwamba limekatika nusu chungwa? Hakuna chungwa tena.
Hapana, hapo sijakubaliana nawe. Chungwa liko strong na vile ambavyo ipo tunaendelea mbele vizuri, mikakati ya kuimarisha.
Ndio.
Tayari tumeshafanya uchaguzi katika kaunti zote Kenya mzima na kuna chache tu zimebakia za kumalizia, lakini ile 99% tuseme imefanyika. So mikakati ya kuleta wanachama wetu pamoja, viongozi wetu pamoja, hata pale ambapo panaonekana labda pana tashwishi, huenda kesho asubuhi mkaamka na breaking news kuwa mambo yamekuwa vizuri. Hivyo basi ni kuwajulisha kuwa chungwa ama chama cha ODM kiko imara kabisa. Ndio.
Sasa ukiangalia hiki chama hichi, kuna wale members ambao umesema chama iko imara na kuna members ambao nimeona wameanza mrengo wao ambao wanaita Linda Mwananchi, au pia ni members wa ODM?
Ndio. Mpaka sasa sisi tunachukua watu wote ni members wa ODM, sababu hakuna mtu ambaye ameresign kama mwanachama wa ODM. Na wale ambao wameasi chama, ambao wameenda kinyume na matakwa ya chama ama kinyume na ile demokrasia ambayo chama inataka ama mwongozo wa chama, tuko na mechanism zetu za ndani kwa ndani za kusuluhisha mizozo yetu ya pale ndani. So nyinyi mkiona hii nyumba labda pale pana waka moto, unajua kwanza juzi baba alifariki.
Kweli.
So unajua baba akifariki pia watoto wanakuwa na shida ya hapa na pale, lakini kuna wale wazee wa ile boma. Najua tutajaribu, watajaribu, watatuleta pamoja wale ambao wanaenda kando na kando kwa ajili nyumba si eti tutasema tuvunje sababu baba amefariki, sasa kila mmoja aende na bati, mwingine ang'oe dirisha. Hapana, lazima tujue sasa ameenda na lazima tujipange, tuweke chama chetu pamoja. So hiyo mikakati iko na kuna vile zile asasi za chama za kusuluhisha mizozo yetu ya ndani kwa ndani na tayari inaendelea kufanya hiyo kazi na hakuna yule ambaye amehama ODM. Hata wale ambao mnawasikia wanasema sio wameenda Linda Mwananchi, wakiwa huko nje wanasema wao ni ODM na wao ndio bado wanashikilia zile nafasi ambazo wanazishikilia.
Lakini kama mnaogopa, mmeshindwa kuwachukulia hatua.
So hatuwaogopi. Hakuna mtu ambaye anaogopa na hakuna mtu ambaye yuko above the law pale ndani ya ODM. Kila mtu yuko sawa. Ukifanya makosa utachukuliwa hatua za nidhamu kulingana na katiba na sheria za chama. Ndio.
Sasa wewe ukiangalia hichi chama, je, unahisi baba angekuwepo leo hii ingekuwa na migawanyiko kama hii?
Hapana, baba angekuwepo mambo yangekuwa bado yako imara, yako shwari kabisa. Lakini hata hii ambayo iliyoko naamini itasuluhishwa na mambo yatakuwa sawa sawa tukielekea ndani ya uchaguzi wa 2027.
Sasa hapa ndani ya uchaguzi wa 2027 kuna vyama ambavyo vinaenda kuungana, kuna mirengo ya kisiasa ambayo inakuja, na ni kwamba ODM tayari iko tayari kuungana na chama cha UDA, na ni kwamba mmesema mtafanya kazi pamoja, na mkasema kwamba pale nataka 50-50, kwanza mpewe deputy 50-50. Sasa msimamo wenu ni gani mnapoenda kusign ile deal na UDA?
Sisi kama ODM kwanza, vile ambavyo walikuwa nishakueleza ni kuwa tuko na mwongozo wetu wa chama ambao unatueleza kuwa tunaweza kwenda kwa uchaguzi sisi kama ODM peke yetu, tuende tuchukue serikali. Lakini pia pale pale katika ODM kuna kipengele ambacho kinaturuhusu sisi kama ODM tuungane na vyama vingine. Lakini hakuna mahali pale ndani ya ODM kimetuambia eti tutaungana na huyu tusiungane na huyu, tutaungana na huyu. So tumeambiwa tutaungana na vyama vingine. So ni huru kwa chama chochote kile kuungana nacho. So going forward, vile ambavyo kuko na vile ambavyo mambo yanapikwa pikwa, inaonekana kuwa sisi tunaelekea kujiunga na chama cha UDA. Lakini kuna mikakati. Kabla ya hapo kutakuwa kuna jopo litaundwa la chama Ambapo litakubaliana na chama kile kingine pia litaunda jopo lake, wataketi pamoja wapige msasa, sababu kuna baadhi ya mambo unajua katika siasa kuna mambo ambayo yanakuwa ni moto, lazima yaketiwe, yasuluhishwe, ndio hao watu wa hizi timu mbili ziweze kujoin zikuwe timu moja. So mimi najua kwenda mbele tuta form hiyo timu, na ikishindikana pia ODM bado haishindwi kwenda peke yake katika uchaguzi.
Sasa ukiangalia mkishaungana sasa na UDA, kwa mfano UDA tunaona kabisa ni chama ambacho ni tawala na kimekita mizizi sana kule sehemu za Rift Valley. Sasa kule Rift Valley mtaweza kusimamisha wagombea wa ODM now that chama cha UDA kitakuwa strong pande ile na chama cha Nyanza? Je, wana UDA wataweza kusimama katika viti?
Katika hilo swali ambalo umeuliza, katika muungano wowote ambao hata ile ambao ukiangalia ODM imekuwa ikiingia na vyama vingine, kuna swala linaitwa zoning, tunafanya makubaliano. Kwa mfano kama ile eneo tunaona kabisa hapa ni ngome ya UDA, kidogo ndio ina umaarufu, tunaamua sisi ODM hatusimamishi, tunamsapoti yule, na ikiwa sehemu hii ni ya ODM, wale nao pia UDA wanatusupport hivyo. So hata ukiangalia katika hizi by elections zilifanyika juzi, ile ilifanyika Kilifi, uliona UDA walitusupport na hizi zingine sisi tukawasupport. So hili swala la zoning nadhani litaketiwa na litakubalika na ikiwa litapitishwa, basi mi naona huu mkataba wetu na UDA unaendelea kukua imara na utafaulu. Naam.
Sasa ukiangalia hapa Taita Taveta, hiki ni chama ambacho kimekuwa kikiibuka kidedea mara nyingi, lakini sasa naona ni kama nyota yake inadidimia. Je, chama imekufa? Naona watu wanahama tu toka chama. Je, nyota inadidimia ama?
Kwanza nyota ya ODM bado inang'aa na iko imara, na ndio maana unaona chama chetu wakati tulifanya uchaguzi hata watu walienda kotini wakapinga. Hakuna chama ambacho si imara hakipiganiwi. Ukiona watu wameenda kotini tayari, ukiona mahali pana fujo hapo mahali ujue ndo pana nguvu hapo. So chama chetu kiko imara. Kwa hiyo wale ambao wanasema kuwa chama sio kimeyumbayumba, lakini tuko imara tayari na tunajipanga. Kwanza Taita Taveta vile tunavyoelekea 2027, ikiwa makubaliano yetu na UDA yatafaulu, basi tutajua jinsi ambavyo tutafanya kazi na wao, na wao wanajua wenyewe kuwa ODM hapa, hii ni ngome ya ODM, hata UDA inajua.
Sawa.
So tunangoja tu mwelekeo na mwongozo wa chama.
Okay.
Ndio.
Kwa maoni yako, ODM sasa imeingia kwa mkataba na UDA na ile slot ya deputy president ama naibu wa rais imepeanwa kwa ODM. Kwa maoni yako wewe kama Rajab, naye unafikiria anaweza kuwa best fit kwa ile nafasi?
Kwanza mpaka sasa hivi bado hakuna makubaliano, labda hilo swali unasema kwa kudhania.
Kwa mfano yani, Iwepo sasa itokee imeingia sasa pale katika mkataba na ile DP position imekuwa ni yenu, ni naye unaona anaweza ishikilia ile position vizuri, kwa maoni yako tu kibinafsi?
Kwa maoni yangu mimi hiyo position ningependa kwanza iletwe Pwani. Na ikiletwa Pwani inapatiwa yule ambaye kidogo ameonekana akiwa na sauti na kutetea Mpwani. Naye si mwingine bali ni waziri wetu Ali Hassan Joho. Apewe hiyo nafasi ya deputy president, aweze kuingia pale, tusukume gurudumu la ODM na tusukume gurudumu la Kenya. Naam, lakini hayo ni maoni yangu kama mimi.
Kwa hivyo umempendelea tu kwa sababu ni pande hii ya pwani ama ukiangalia katika chama?
Nikiangalia katika chama yupo vizuri, sababu kwanza alikuwa deputy party leader na yule ameinvest hata mali yake ndani ya chama. So ni mtu wa kujitolea, amejiwekeza katika chama, ndio.
Sasa mmekuwa na uchaguzi, uchaguzi ukaleta shida mpaka mkarudia tena, na mliporudia wale wale ndio wakapata kushinda. Kwa hivyo inamaanisha shida ipo uchaguzi.
Ndio.
Mkarudia.
Sisi kikawaida kama bodi ya uchaguzi, sisi tulienda training bana, tukatrainiwa jinsi ambavyo tunafanya kazi yetu, tukaifanya vile ambavyo inatakiwa. Lakini unajua katika uchaguzi kuna watu ambao wanasema mimi nataka kuwa number one, lakini katika uchaguzi ni number one peke yake, number two huwa anakuwa amelose. Hakuna eti mmetie ama vipi, hakuna. So wale ambao walikuwa hawajaridhika na ule uchaguzi wa kwanza wakaenda kotini, wakaenda kotini wakashinda kesi. Basi mahakama ikaamuru kuwa, High Court waliamuru kuwa Uchaguzi urudiwe wa chama, na tuliurudia nadhani kama wiki 2 hivi zimepita, na matokeo yalikuwa yale yale. Na katika uchaguzi ule ulivyorudiwa, sio sisi peke yetu kama bodi ya Taita Taveta, lakini pia kulitumwa wakubwa kutoka Nairobi waje washuhudie ni vipi ambavyo tunauendesha ule uchaguzi, na uliendeshwa kwa njia huru na haki, matokeo yakawa yale yale. Sasa wale ambao walishindwa niliona wameingia mitini, lakini sisi lengo letu ni kuleta wote pamoja.
Wale walishinda walifanya nini? Kwa hiyo kuna watu wenye walikimbia kimbia chama kidogo.
Hapana, wameenda hawaonekani kucomment kama wako ndani ama vipi, lakini najua lengo letu ni kuwaleta pamoja. Najua tutawaleta pamoja kama members wetu waendelee. Unajua pia sio lazima kila siku wewe uwe kiongozi. Kuna siku inabadilika, mwingine anaongoza. So lazima tukubali tukiwa katika siasa ama tukiwa katika nafasi yoyote, ni pale kwako tu nyumbani ndio wewe utabaki kuwa baba na utakuwa kiongozi milele, labda mpaka ufe ama mpaka labda hiyo ndoa ikufe, na pia inaweza geuzwa, sababu yule mama akiamua kuolewa na baba mwingine, mambo yako pia wewe mwenyewe pia yameisha. So lazima tukubali wengine pia wanaweza ongoza.
Okay.
Ndio.
Sasa ukiangalia katika hii ODM vile umesema sasa kwamba wengine wanakosa nafasi, ni kama kunaleta shida. Wewe umewa katika chama siku nyingi, na mara nyingi wakati mambo ya chama yaendi vizuri ama watu wamekosana, inafanya ile chama ile speed yake ilikuwa nayo inaenda chini. Sasa je, mnawezaje suluhisha? Mara ni mtu ambaye katika uchaguzi umefanyiwa training, mnawezaje punguza haya matatizo katika chama, hasa hapa county level, chama huko national, hapa county level, mna mikakati gani ya migogoro kama ile?
Hapa kwanza, unajua ukiwa uchaguzi umefanywa, uchaguzi una joto lake, kuna joto la uchaguzi katika chama chochote kile, hata sio ODM peke yake. Wakati imefanyika, huyo ameshinda, huyo ameshindwa, kuna mihemko katika ile siasa ya siasa ya mashinani ama hata siasa ya ile kuu. So mimi changu tu cha kuwasihi kulingana na vile ambavyo tumetrainiwa ni kuwa wakati umepoteza ile nafasi, hujaridhika, unatakiwa urudi pale pale tu katika chama chako, kama labda ulikuwa kuna nafasi nyingine. Unajua unaweza kuwa umekosa nafasi fulani ulikuwa unataka, lakini kuna nafasi nyingine iko wazi na wanachama wamekupendekeza, labda umekosa hii, lakini chukua, iridhia na ile nafasi uchukue, sababu sio lazima wewe uwe kiongozi kulingana na vile ambavyo tumetrainiwa. Mtu yoyote ule anaweza kuwa kiongozi wa pale katika ile uongozi wa chama pale mashinani. Lakini mimi ni kuwasihi na kuwaomba wale ambao walipoteza zile nafasi ama pia katika chama chochote, ukipoteza nafasi usihame chama chako ukakimbia sana naenda independent, sababu tena kujijenga, labda umetumia miaka mingi sana kuwa katika hicho chama, afu leo unahama unaenda chama kingine. Kile chama kingine unajua ukienda pale unaanza sasa member, unaanza one ordinary member huko chini ambapo hujulikani.
Uko chini, hata hujulikani, una connection, una nini.
Lakini ukikaa katika chama chako unaweza tokea nafasi nyingine ukakuta umepatiwa.
Hapa Taita Taveta vile tumesema tu, naona UDA imetawala Taita Taveta. Sijaona mkutano wa ODM hivi karibuni, naona tu ni UDA yellow yellow kila mahali. Wapi ODM bwana? Wapi ODM?
Unajua kwanza sisi tunaangalia, unajua sisi tuko imara. Alafu ilikuwa mambo ya uchaguzi pia yalikuwa bado yanaleta mihemko na mvutano kidogo. Lakini sasa hii mambo yako sawa. So usiogope moto wa makaratasi. Unaweza kuwa na makaratasi ya gazeti, unajua unawaka mara moja lakini unazima. Sisi wetu ukiwaka unawaka moja kwa moja. So very soon utaona harakati zikianza mashinani kila mahali.
Sasa ukiangalia kuna wagombea wengi ambao wangetamani kuingia katika vyama. Sasa umesema mnaenda kuungana na UDA pale mbele kulingana na vile mambo yapo. Sasa je, watu ambao wako ODM wakitoka waingie UDA na mko katika ndoa moja, kuna tatizo?
Hapana, kila chama kinakuwa na ufuasi wake. Unaona eh? Kila chama kinajenga wanachama wake. Alafu kama ni mambo ya zoning, tumesema ni zoning tu. Tunaweza amua labda kama mfano ni kiti cha ugavana. Tunasema hichi kiti kulingana na vile ambavyo iko, labda UDA iko na candidate wake, ODM iko na wake, tunaangalia nani yako maarufu, tunampatia huyo mmoja. Lakini hatujasema kuwa wanachama wa ODM waende UDA. Hapana, wanachama wa ODM wanabaki kuwa ODM, wanachama wa UDA wanabaki kuwa UDA. Lakini vile ambavyo iko mpaka sasa hivi, sisi ndio chama ambacho tuko na wafuasi wengi Hapa Taita Taveta. Hata ukienda kwenye rekodi ya ORPP itakueleza.
Okay.
Ndio.
Sasa katika kile chama, mara nyingi baada ya uchaguzi unapata kwamba mnapata zile nominations na kuna wale ambao mnawateua wanaingia zile nafasi. Je, wale ambao mmewahi wateua kuingia zile nafasi, mnaona kama wamefanya kazi nzuri sana katika kupandisha chama mbele? Je, wanapoenda kule bungeni wanafanya kitu kizuri hasa hapa katika kaunti? Labda kama wapo unaweza wapa maua yao pia, na kama kuna wale malalamishi pia unaweza sema huyu hivi na hivi na hivi hakufanya vizuri pale.
Kwanza sitapenda nitaje mtu individual ama kutaja mtu jina lake katika show hii, sababu labda hayuko hapa aje ajitetee. Lakini wale ambao wamekuwa nominated, kwanza ile ni kama zawadi mtu anapewa kulingana na vile ambavyo amejitolea yeye katika chama. Unajua lazima kwanza ujitume ndio uingie katika ile party list. Unajua zamani ilikuwa uchaguzi unafanyika, inaangaliwa zile nafasi, alafu ndio mtu anachukuliwa anawekwa. Lakini sasa hii ile party list inatengenezwa kabla ya uchaguzi. So kabla ya uchaguzi ina maana sasa ni chama kinaangalia, kinajua huyu ni mtu wetu, amefanya kazi vizuri, acha tumweke kwenye party list. Ikiwa tumeingia katika uchaguzi tukapita, tukapata wabunge wengi, tukapata zile nomination, unakuwa automatic. Sasa unajua sasa zile si chama tena kina pick. Ile nomination huwa inapikiwa sasa na IEBC kulingana na yale majina ambayo yalikuwa gazetted. Ndio.
Kwa hivyo ni unaweza sema kwamba wamefanya kazi nzuri.
Wale wamefanya kazi nzuri, ndio maana wakapata zile nafasi.
Okay.
Ndio.
Sasa wewe ukija kupata nafasi siku moja ukiwa nominated, utalichukuliaje swala kama hili?
Kwanza itakuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu unajua mtu anakulia mahali anafanyia kazi. Itakuwa kwanza ni bidii ile ambayo nimeonyesha chama labda imesema nipate, itakuwa bado ni sawa, na sio nominated peke yake tunalenga, kuna hata kazi nikipata sababu ya chama nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu sababu pia nimeshawahi kupata kazi ndani ya chama, ndani ya ofisi ya mmoja wao ambaye yuko nominated na ambaye anafanya kazi na yeye.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa tuko na yeye tunapambana hapo. So namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko hapo ndani ya chama lakini tunaendelea kupambana na labda siku yetu na sisi itafika siku moja na sisi tuko nominated. Na pia tutamshukuru tu bado Mwenyezi Mungu.
Na labda wewe kama kijana ambaye umejihusisha katika siasa siku nyingi, umewahi tamani labda kuingia katika ulingo wa siasa uchaguliwe kiti chochote?
Ndio, tunaelekea hapo. Tunaelekea hapo na pia bado ni mapema kutangaza vile ambavyo iko katika uchaguzi huu tunaelekea 2027. Naweza kuwa bado sijaamua kutangaza, lakini siasa ina mambo yake. Unaweza amka asubuhi ukaona bango limeshatoka posta nasimama wadi fulani.
Okay.
Lakini nitalenga kwanza na MCA. Ndio.
Na kuna ile jambo ambalo mtu akiwa anataka kuwania huwa anasema kwamba watu waliniambia, nilifuatwa na watu. Huwa ni ukweli ama ni watu wanajiambia alafu wanaifanya ni kama ni watu wamewaambia?
Hapana, watu ndio. Kuna saa ingine unajua unapokuwa unatekeleza mambo yako ama unafanya shughuli zako, pia watu wanakuangalia.
Okay.
Kama wewe ni kiongozi, watu wanakuangalia. Mfano mimi ni mwenyekiti pale shuleni Soene Primary.
Yes.
Vile ambavyo ninaendesha ile shule, vile ambavyo ninafanya kazi yangu, watu wengi wanaona. Hata DCI nini serikali inaangalia, sababu si tunatumiwa mgao wa serikali. Tunaangaliwa jinsi ambavyo tunautumia.
Kweli.
So ikiwa tunatumia vizuri inaonekana. Ikiwa tunatumia vibaya pia inaonekana. So wewe mwenyewe katika pia jamii unaweza kuwa una nafasi yako nyingine ambayo umeshikilia. Labda wewe ni mwalimu, ni daktari, unafanya kazi yako. Hata wewe Cosmos labda katika hizi shughuli zako kuna vile unavyofanya watu wanakuangalia. Kuna siku moja unaweza sikia watu wanakuambia mbona bwana usisimame kiti fulani. Sababu mimi mwenyewe tayari nishafuatwa mara kadhaa na watu. So kuna watu ambao wanaingia katika siasa wanafuatwa kabisa. Wanaambiwa wewe simama kiti fulani. Wengine wanajisimamisha wenyewe. Kuna wengine wanafuatwa na wanakataa. Kama uchaguzi wa 2020, 2022 kuna jamaa alifuatwa lakini alikataa, sitamtaja.
Alikataa kabisa.
Yeye akasema mimi sitagombea. Lakini alikuwa na nafasi, labda angesimama angepata. Ndio.
Sasa wewe kijana mdogo umesema bwana uko mwenyekiti wa shule ya Soene. Yaani wazazi wote Walikaa chini wakasema huyu bwana aweze kutuwakilisha pale katika bodi. Je, wakati unapata nafasi kama zile ukiwa kijana mdogo hivi unajihisi vipi?
Kwanza mi sichukulii mchezo, sababu unajua katika hiyo hali sikuwa natarajia, lakini watu wakikupendekeza na wakikupatia lile jukumu itakuwa ujitoe. Kwanza mimi nilimshukuru Mwenyezi Mungu na nikamwomba anipe nguvu, sababu nafasi kama ile si nafasi ndogo, na shule kama ile sio shule ndogo, shule ambayo ina wanafunzi wengi, wanafunzi karibia 2,000, mahitaji yao ni mengi, wazazi wana changamoto zao, so lazima uwakubali. Walimu wenyewe wako hapo na pia wana changamoto zao pamoja na wafanyakazi. So kusimamia shule kama ile sio kazi ndogo, lakini hivyo hivyo tunajitahidi. Kuna yale ambayo tulikuta hayajafanyika tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya kupitia juhudi zetu, kupitia serikali, ile mgao kidogo tunapata, tunapambana hivyo hivyo, ingawaje haitoshi. Kupitia inabidi saa ingine tukue ombaomba, viongozi ombaomba. Tunaenda katika mashirika fulani fulani, tunaomba kwa ajili ya shule yetu. Ndio.
Sasa ukiangalia kando sasa na hii siasa ya ODM, kuna uongozi ambao unaongoza ambao umechaguliwa na kiongozi gavana na kiongozi mbunge na kuna ma MCAs, kuna seneta, woman rep. Katika pale kwa ugavana, unaweza sema ni kipi ambacho unaona county government ya saa hii imeweza kukifanya vizuri? Hapa katika tu county government hapo ukiangalia tunaona hii kitu yenyewe hapa county government imefanya vizuri hapo.
Mimi kuanzia hii kaunti ianze, swala ambalo nimeona kidogo imefanya vizuri, nasikia juzi imeandika watu permanent. Hiyo ndio naona labda imesaidia, lakini huko kwingine
Kuna kitu kingine?
Mimi sijaona kitu, sina kitu cha kujivunia na hii kaunti bado mpaka sasa, na uongozi ambao uliopo.
Okay.
Ndio.
Na wewe hauna imani nao kabisa?
Na mpaka sasa sina imani na uongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Ndio.
Sasa kwa hii kaunti labda nini unahisi ambacho kingeweza kusongeza watu mbele? Nini ambacho unaona yani hichi county government ingeweza kukifanya?
Ukiangalia Ukiangalia kaunti yetu ya Taita Taveta iko na vyanzo vingi vya kusaidia kaunti iboreke.
Kaunti mbele.
Sisi tuko na maji ya kutosha, tuko na mashamba ya kutosha, tuko na rasilimali kama zile za madini, tuko na mbuga za wanyama hapa hapa kwetu Taita Taveta, vikizingatiwa vizuri na watu waache ulafi na watu waache ile kusema mimi ndo natakana nipate ama watu wangu wanatakana kupata. Hiyo tu, wakiwa watu watazingatia hivyo, basi kaunti itaenda mbele na itapata maendeleo. Lakini vile ambavyo iko mpaka sasa ni PR ndio nyingi sana. Watu wamesema tu tunafungua sijui kiwanda cha mchele, sijui kiwanda cha alizeti, wengine wameweka sijui kiwanda cha chuma, lakini bado hatuoni. So bado kuna kazi kubwa sana. Hata yule ambaye ataingia kwenye huo uchaguzi ujao, ama kama huyu ambaye yuko atarudi, na sijui kama watu watamrudisha. Ikiwa basi ni hivyo, tujaribu sana, sababu hii miaka 5 hii ya hii serikali ni kama imepotea. Imepotea sababu ukienda Timboni kule mabarabara ni mabaya, watu wanalia. Leo mpaka sasa tunavyozungumza, vile vibanda vya sesi, nilikuwa huko kwa sokoni leo, kimefungwa, hakuna ushuru unarokotwa. Haurokotwi sababu gani? Sababu kaunti imeshindwa kuweka barabara tu, na ni kuchukua murram pale pale Timboni kuja kumwaga mwaga pale, ilete isindilie isindilie. Lakini vitu kama hivyo vimeshindikana. Ushuru kiasi gani unapotea? So lazima tujue jinsi ambavyo tutaboresha kaunti yetu. Ukiwa umechaguliwa kama gavana na ile timu yako, uhakikishe ni timu ambayo imeweka mikakati. Ndio maana unaona Taita Taveta watu wanaingia one term, one term, one term, sababu wewe ukiingia unaingia na ulafi na watu wako wanaingia na ulafi, inakuwa hakuna kitu inafanyika. Ndio.
Lakini mara nyingi unapata hawa magavana wanalalamika kwamba mgao kutoka kule serikali kuu haukuji kwa wakati. Je, unasema hicho ni sababu ya kutosha kweli?
Hapana, kwanza sisi tuko na njia zetu zenyewe za kupata ushuru, kando na hiyo. Alafu la pili pia huo mgao hata kama unakuja kuchelewa, lakini unafika ama hufiki. Unajua swali ni kuwa unafika ama hufiki. Tuanzie hapo. Na hata kama ulichelewa na ukafika, je, ulifanya nini? Sababu mimi ninavyojua hii historia kuanzia tuanze ugatuzi mpaka sasa, mpaka sasa najua ule mgao unaendelea kuongezeka kila kadri tunavyoenda. Lakini ukiangalia vile ambavyo tunafanyiwa kazi, Ile kazi ambayo ule mgao unafanya haijalingana na kile ambacho tumepata. So bado lazima watu wa pull up their socks. Bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Hatuwezi sema tu tutakapo tuna smile, tunapiga makofi, tunasema tano tena, sio two term, wakati watu wanaumia. Hiyo nayo haitawezekana kabisa.
Tukija sasa hapo katika Taveta constituency, tuko na mbunge ambaye ameingia, ni awamu yake ya kwanza. Je, utazungumziaje uongozi wake? John Mgala Bwire.
Mimi nitaongelea tu kama mimi kulingana na vile ambavyo naona ule uongozi wake na yale maendeleo ambayo tunayaona. Kila mtu unajua anaweza kuwa na tofauti zake na yule kiongozi kivyake. Lakini tuseme mgala muue na haki yake umpe. Kuna yale mambo ambayo tunayaona yamefanyika, lazima tu appreciate, na kuna yale ambayo tunaona tumeahidiwa na kidogo yanaanzaanza, so lazima pia tu appreciate. So mimi mpaka hapo, mpaka sasa hii mimi nimempa asilimia 98.
98 kwa mia.
Kwa mia nimempa, ndio. Na hata labda ikipigwa kura tena, naona angepatia bado tena. Ndio.
Lakini sasa unajua ungetutajia zile vitu, unajua kwa ajili ya watazamaji ambao wangependa kujua ni mambo gani haya ambayo yanafanya hii mambo yanakuwa mzuri namna hii, ingekuwa pia ni kuelimisha jamii pale.
Bado sijakupata vizuri.
Yaani labda ungesema ni vitu gani hivi ambavyo vinasababisha unapeana hii 98%?
Ukiangalia mbunge amejitolea, hata ameenda extra mile mpaka akaingia kwa maswala ambayo hayamhusu. Ukiona juzi nilikuwa pale hospitali, nilikuwa nimeenda kuangalia mgonjwa, lakini pia nikashangaa yuko pale anapeana incubators, ameleta bed sheets zaidi ya 100 na bado ameleta screens za watoto ili wakati wamekaa pale wanajifurahisha kidogo, na bado akaahidi vitu vingi na vingine na vingine. Ukija kuangalia katika suala hilo, afya si jukumu lake. Afya si jukumu lake, ni jukumu la serikali ya kaunti, lakini amejitoa.
Kweli kabisa.
Ukija katika masuala ya elimu, unaangalia vile ambavyo wanajaribu kuboresha mashule yetu, hadhi inaendelea kupanda. Ukienda kule Kimala, ni Kimala Mandekeke pale, unakuta kuna shule inajengwa pale nzuri. Ukipanda Lesesia, nilikuwa huko pia juzi, nikaona kuna ghorofa mzuri sana inaendelea hapo. Hivyo ametia chachu katika swala la elimu zaidi pia, ingawaje alikuta pia mtangulizi alikuwa pia amefanya, sababu alijenga mashule mengi sana. So huyu pia amekuja kuyaboresha. So kuna mambo ambayo tunaona, tuwezi sema kuwa hakuna kitu amefanya. Hapana, hapana, yako yale ambayo amefanya mengi na anaendelea kuahidi mengi na naamini atafanya. Unajua tayari mtoto ukishamuona anapoanza kukua, uanze kumuona vile anatambaa, anatembea, akienda shule unaona vile ana perform, unaweza mtabiria ukajua huyu mbele atakuwa mzuri. So hata huyu vile ambavyo tunaelekea na yeye ni kiongozi ambaye tunaona kidogo anaweza kuwa na mwelekeo. Unajua kila kiongozi anaweza kuwa na changamoto yake. Hizo hizo za changamoto zake tunamwacha nazo, lakini kwa kazi kiongozi amefanya.
Na labda kuna kile ambacho labda wewe kama binafsi ungesema labda anaweza ingiza kwa programu yake kusaidia watu wa Taveta, maybe jambo ambalo labda hujaliona.
Wajua mpaka sasa huwezi mshauri mtu ambaye haufanyi kazi naye.
Kweli.
Hata ukilisema linakuwa tu la kusema, amelisikia labda na hata litekeleza. Lakini mimi yako mambo mengi ambayo naweza mshauri ama kumweleza ikiwa nitapata muda wa kuketi na yeye na kuzungumza na yeye. Yako mengi ya kuboresha hapa Taita, kwanza hapa kwetu Taveta. Sababu ukiangalia tuko na maswala na mizozo mingi sana ya ardhi. Ukiangalia kiongozi wetu yuko karibu sana na rais. Hii mizozo ya ardhi unasikia watu wamechomana mishale, wameuana. Hiyo ni vitu ambavyo mimi ningependa nikipata nafasi kama kumweleza tujaribu, sababu unakuta watu wanauana sababu ya shamba, lakini yetu ile ambayo tutazikwa ni 6 kwa 6 tu, ni mali kidogo sana. Hii ingine yote ambayo tunapigania, ya nini tupoteze wazazi? Ya nini tupoteze ndoto? Ushangae nyumba ya mtu amejenga, ametumia milioni za fedha, inachomwa. So mimi hilo swala huwa nalisikia uchungu sana, hasa hapa kwetu Taveta, ambapo sisi ni sehemu ambapo hii ni sehemu ya amani.
So kiongozi kama yule ikiwa ataweza kufightia pale, itakuwa ni bora zaidi.
Na ukiangalia kuna ma MCAs nao na ma MCAs ambao katika wadi ziko hapa Taveta, ni yupi ambaye unaweza sema kazi yake unaiona na iko kazi nzuri?
Singependa kuingilia ma MCA wa wadi zingine. Mimi nakaa Bomeni, naishi Bomeni, na kura yangu iko Bomeni. Kwa wale ma MCA wengine, wale wakazi wa kule unajua ndio wanapiga kura pale. Naweza sema MCA wenu ni mbaya, mumtoe, lakini wenyewe labda wanampenda. Mimi niko nje, siwezi sema.
Kweli kabisa.
Unless ungeniuliza kwa MCA wangu.
Uongozi wa Bomeni kwa namna gani?
Uongozi wa Bomeni kulingana na vile ambavyo kumekuwa miaka 15 sasa.
Kweli kabisa.
Na vile ambavyo tunasema mtoto akiwa amekaa sana darasa moja pia inakuwa si vizuri. Lazima aende darasa la pili. So mimi vile ambavyo naona uongozi wa Bomeni, kiongozi wetu sasa tumtume darasa la pili. Tuadmit admission upya hapa Bomeni. Ili tuweze kuona mabadiliko zaidi. Kwa watu wanasema kuna yale yamefanyika, lakini mimi sijayaona bado. Bado sijayaona. Na kama kuna yule ambaye labda anasema yapo yaliyofanyika, atuonyeshe ni yapi. Sababu sisi bado hatujayaona. Bado hatujayaona. Kwa miaka hiyo 15.
Sasa hapa Bomeni kwa miaka 15 hujaona chochote?
Sijaona chochote.
Ukipata nafasi labda ugombee pale Bomeni, uko tayari? Watu waje wakwambie, "Sasa Rajab bwana, tunaomba," uko tayari kumenyana pale katika kile kinyang'anyiro?
Kwa nini nisiwe tayari? Niko tayari. Niko tayari.
Sasa kuna vijana wengi ambao wako tayari na wamesema wanataka kiti cha Bomeni, wengine wako Maho, wengine Mata na wapi, lakini unapata sasa ni watu kama 10, 15, na nia yao ni moja, ku unseat the sitting leader. Unaona kama vijana wanafaa kuchukua mwafaka upi wanapoenda katika mission kama hiyo?
Kwanza unajua hivi ni vita. Siasa ni kama vita hivi. Kwanza hizi za hapa Bomeni, vile ambavyo tunaelekea. So vijana lazima tujipange vizuri. Sio mimi niamke niseme nataka. Cosmas amke aseme anataka. Mwingine naye hivyo hivyo, mwingine naye hivyo hivyo. Tutampatia huyu ambaye tunasema tunataka kumtoa nafasi ya kurudi. Sababu mimi nikisimama nina kura zangu, nina kura zangu kadhaa nitapata. Na zile ambazo nitapata, mwingine naye atasimama atapata za kwake.
Kweli.
So huyu kiongozi ambaye yuko tayari, ujue na yeye amekaa, si eti ni kiongozi wa miaka 5 peke yake, amekaa miaka 15. Ako na ubabu yake, naye pia ana kura zake.
Kweli.
So lazima kama vijana, mimi tayari nishaketi na wale ambao wanasimama, wengi wameshakuja kwangu, tumeshazungumza. Lakini lazima tukuwe na lengo. Lazima tujue kuwa tunasimamisha nani. Lazima tujue kuwa nani ni maarufu. Lakini ikiwa imeshindikana kabisa, sote tuende kwenye debe, tujue tunampatia yule mpinzani nafasi ya kurudi, ikiwa hatujajipanga. Lakini bado kuna wale vijana wenzetu bado wanampigia debe yule kiongozi ambaye bado yuko.
Ndio.
Ambapo ni ile ni demokrasia, haikatazwi. Unajua katika siasa ni huru. Na mimi huwa nasemaga haina cha beef. Usinione mimi namsupport kiongozi fulani ama kijana mwenzangu ikupatie shida sana. Kwa ajili wewe ukimsupport yule, inaweza kuwa labda kuna maslahi yako yanaangaliwa. Na mimi labda nikimsupport yule, labda kuna maslahi yangu yanaangaliwa, ama kuna mambo nimeona huyu hajayafanya, nataka huyu aingie ayafanye. So kwanza kama vijana lazima tuheshimiane na tuepuke ile siasa ya fujo, siasa ya kupigana. Ukimuona mwenzako kwa mrengo huu, unaanza kumtupia maneno, unaanza kumletea fujo, unaanza kumletea vita. Hiyo siasa haitatupeleka mahali. Sisi kama vijana lazima kwanza tupendane, tuje pamoja. Licha ya sisi tuko tofauti ya mirengo, chama, wagombea, una support wagombea huyu. Sababu at the end of the day hata ule kiongozi akiingia, huenda hata wewe mwenyewe usikuwe katika nafasi yoyote. Utatumika tu hivyo na mambo yako yataishia pale. Lakini lazima tujipange vizuri kwanza. Unajua wanasema huu uongozi, hizi kura zinakuja 2027 ni kura za mabadiliko, na ni kweli zitafagia wengi. Wengi watafagiliwa. Wengi watafagiliwa, na wengi mpaka sasa hivi wana kiwewe cha kuwa wanajua kabisa vijana wengi wataenda kuchaguliwa. Lakini vijana nao wajipange vizuri. Wasipojipanga vizuri, basi wajue watapangwa.
Sasa pale katika urais, tuko na serikali ambayo ilikuwa ni Mwamboga na wheelbarrow, utendakazi wake.
Naweza sema kwamba utendakazi wa serikali hii uko vipi? Ngazi ya juu pale kabisa.
Unajua, kwanza mimi kama mwanachama wa ODM singependa sana ni comment ndani zaidi kuhusu hii serikali, sababu sikuwa na sikuipigia kura. Lakini vile ambavyo iko baada ya sisi kuingia, ambapo tuliingia hapo wakati mambo yalikuwa yameharibika, kulikuwa kumeshaharibika, wakaona njia sahihi ya sisi kuingia ni tuwaunge wao mkono. Wao ndio walituomba sisi tuwaunge mkono baada ya kuona mashua inazama.
Na nyinyi mkakimbia mbio sana kuunga mkono.
Hatukukimbia wao. Unajua mtu akija kwako bana, isie kwangu kunaungua kunawaka moto, lazima utoke mbio uende ukamsaidie kama jirani kuzima ule moto. So sisi tulisaidia.
Na ODM mmekuwa mkisaidia sana kuzima mioto.
Ndio, so sisi tuliingia pale kama kuzima moto. Kwa hiyo serikali ya mama mboga wanajua wenyewe vile walikuwa wamepanga mikakati yao ya kusaidia. Ikiwa ODM tutaingia mkataba sasa na hii serikali ya UDA katika ule uchaguzi unaokuja, natumai tutakuwa na mikakati mipya na maswala mapya na manifesto mpya, sio ile ya mama mboga.
Kwa hivyo umeogopa kusema kwamba imefeli ama haijafeli?
Hapo sitasema. Ndio.
Sasa kwa wale ambao, kuna wengine ambao tumeona kwamba wao katika nafasi za kugombea urais, na kuna mmoja alikuwa rafiki yenu sana na natumai ni rafiki yenu mpaka sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, utamzungumziaje?
Kwanza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye namheshimu. Ni kiongozi ambaye yuko katika siasa na amekaa sana katika siasa upinzani amekaa na siasa serikali, yule amecheza kote kote, ameonja zote.
Ameonja zote.
Hivyo anajua vile ambavyo siasa ipo. Lakini kulingana na vile ambavyo kuko mpaka sasa hii ni kuwa ODM bado hatujaamua rasmi kuwa tunaunga nani mkono. Hatujasema kuwa Kalonzo ni mbaya, hapana. Na hatujasema kuwa Ruto ni mbaya, hapana. Lakini vile ambavyo inaelekea sisi barabara vile tu kunaelekea inaonekana kama tunaenda kwa Ruto. Na ikiwa tutaunga mkono Ruto, sisi tunamwambia Kalonzo bye bye.
Lakini huyu jamaa amesimama na nyinyi kwa muda mrefu bwana. Ameacha ambition zake kumsupport kiongozi wenu.
Ndio nasema sasa, na wewe je, uamke kesho asubuhi ushangae Kalonzo naye yuko ndani ya broad base, utasemaje? Kwa ajili pia ushawishi upo. Kalonzo kuna nafasi anatafutiwa kama hujui vile ambavyo Ataingia pale ndani.
Ili aweze kuingia kule ndani. Sasa itakuwa one party state.
Ataingia. Na hapana, ataingia na chama chake, lakini kuna nafasi Kalonzo anatengenezewa. So vile ambavyo nakuambia, mimi nakuambia kama mwanasiasa ambaye napata kidogo habari za pale juu Za ndani ndani.
Ndani.
Vile ambavyo kuko unaweza amka na breaking news, na hii naomba uweke kwenye record vizuri.
Naweza ikaja ikanishtua mwenyewe.
Ili Ikaja ikakushtua mwenyewe ukashangaa, la, kwani ilikuwa kuwa hivi. So tunaangalia vile ambavyo kuko Kalonzo tunamheshimu. Na ikiwa labda tumeenda muungano na UDA, huenda tukakuwa na yeye Kalonzo ndani ya muungano wetu ya hiyo formation. Lakini pia ikiwa labda formation imekataa ya UDA, tunaweza rudi bado tukafanya kazi na Kalonzo. Hatujakosana na Mheshimiwa Kalonzo.
Yaani ni option pale kando.
Yuko Seti ikishindikana, sisi kwanza tunataka tukienda broad base tunaenda na Kalonzo.
Ikishindikana huko mnamtafuta.
Kuna mazungumzo kama haya, hatutamwacha juu. Tunaenda na yeye. Tunaenda na yeye. Hata vile ambavyo kuna kanafasi anatengenezewa.
Kuna huyu bwana anaitwa Rigathi Gachagua. Naye unamzungumziaje kiongozi?
Yule Yule kama kiongozi Rigathi Gachagua, unajua si mtu ambaye amekaa kwenye siasa.
Maoni yako tu.
Yule ni mtu amekaa, ni administrator, ni mtu ambaye tuseme yani yule ni afisa. So masuala ya uongozi kidogo tunaweza mweka pembeni. Sababu kwanza yeye ameserve kama mbunge wa term, one term. Alafu kuna mambo yake yale ambayo yaliyopitia yakamtoa mpaka kwenye ofisi. So bado kuna kesi nadhani iko mahakamani itaamuliwa very soon.
Jumatatu wiki ijayo.
Nadhani Jumatatu, tunasubiri tuone. Na yeye kama yeye pia hawezi kuwekwa kando kwenye hii siasa ya 2027. Sababu tayari ako na umaarufu wake. Tumeona akishinda baadhi ya viti vya by elections za MCA. Tumeona anasumbua sana pale katika mlima, siasa za mlima. So hata yeye pia ikiwa labda huu uchaguzi wa 2027 na ile uamuzi ambao utatoa Jumatatu, vile ambavyo utakavyotoka pia atakuwa kidogo ana donge lake katika hiyo serikali ambayo inakuja.
Aidha katika upinzani ama katika serikali.
Yaani katika serikali ama katika upinzani.
Ndio.
Kwa hivyo yeye itakuwa ni ngumu sana akae nje.
Ndio. Kuna mahali atakuwa. Kuna mahali atakuwa. Ndio.
Bwana Matiang'i.
Matiang'i yeye tayari unajua ni mtu ambaye alikuwa kwenye serikali lakini hajachaguliwa kama kiongozi wa kuchaguliwa, lakini ameserve kama waziri katika dockets kadhaa kadhaa ambazo tumemwona akiperform. Ni performer mzuri. Lakini sasa unajua hii ni siasa.
Ni siasa.
Hii ni siasa. Siasa ina mambo yake. So usiingie tu ukasema mimi nilikuwa mwalimu nafundisha vizuri sana nichagueni. Hapana. Hakuendagi hivyo katika siasa. So Matiang'i lazima ajipange vizuri. Na ajue anajipanga na kina nani.
Okay.
Ndio.
Sasa tunapoenda kumalizia, ukiangalia kamera hii, naomba ongea na watu wa Taveta, wapatie hamasisho, waambie ofisi za ODM ziko wapi, wanaweza jiunga na ODM, na kama ODM mna kauli gani kwa wapiga kura ama wanachama wenu?
Kwanza kabisa, napenda kuzungumza na wanachama wetu wa Taveta ambao ni wa chama cha ODM hapa Taveta, mahali ambapo tuko sahii.
Yes.
Ni kuwahimiza tu kuwa tuweze kupenda chama chetu. Tayari tumeshatoka katika uchaguzi wa grassroots. Tayari tushafanya uchaguzi wa county. Sasa ni kuweka chama imara. Sasa ni kusubiri mwelekeo wa chama. Unajua wanachama wetu tunawashauri kuwa tusifate hizi propaganda unasikia kwa mtandao, sijui kiongozi huyu, kiongozi huyu. Hapana. Kuna mwongozo wa chama na mwongozo wa chama unatolewa na party leader through the SG. So wakati utaona taarifa chama kimesema kuwa sasa tunachukua barabara yetu ni hii. Sote kama wanachama nawasihi tuweze kuchukua barabara yetu ile ambayo chama imetuongoza. Katika hizi nafasi za uongozi hapa Taita Taveta tayari tushapata wagombea, na wale wengine ambao pia wanataka kujisajili ndani ya ODM, tuko na website yetu www.odm.co.ke. Unaingia pale unajisajili kama mwanachama, unajisajili kama aspirant wa ODM. Kuna mikakati yake na sheria zake ambazo zipo. Kwanza, kama unataka kuwa aspirant lazima ukuwe na life membership, na inajulikana kabisa ukitaka kuwa life member ODM lazima ulipe fee ya shilingi 20,000. So utakapolipa pale utaweza kuendelea kujisajili. Ofisi zetu ziko Mwatate za county pale, barabara ya kwenda Kenyatta High School. Kabla hujafika tu tuko hapo. Ofisi za Taveta ziko Chala Hotel Road. Ukifika hapo mbele ya Chala Hotel kidogo unapata ofisi zetu. Ukipanda hapo Wundanyi pia tuko na ofisi zetu hapo. Hapo tu, Voi pia tuko na ofisi hapo Voi Town. So na ofisi zetu zote hizo zinalipwa na chama cha ODM. Kila mwaka zinalipwa na chama. So tunawakaribisha ndani ya ODM, chama kikubwa kabisa Taita Taveta na Kenya mzima. Ndio.
Asante sana. Tuko sawa. Tutoa statement yake.